Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchi. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani, au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine.
God have mercy upon us.
Lakini wale wa ndani kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulu. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini. Wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine.
My Lord, I wonder.
Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengine sisi tunayafanya. Hivyo katika kipindi hiki rai yangu hususan kwa viongozi wenzangu wa kisiasa ni kudumisha amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Nirudie kwamba tudumishe amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Amani si kutokuwepo migongano au migogoro, lakini ni kutumia njia za amani kuondosha hiyo migogoro yenyewe, ndio kunakoleta amani.
The brother is before.